Ni Ijumaa tulivu kabisa, Ijumaa ya tu dimbani, Ijumaa ya kuenjoy. Hapo ulipo sasa hivi, chukua popcorn yako, chukua maji yako safi. Kama unapiga mtindi, piga mtindi. Kama unapiga kamnyweso, weka kamnyweso pembeni. Karibu sana kwenye tu dimbani kuweza kufahamu ambayo tumeandaa leo tarehe 19 ya mwezi wa 9 2025. Mimi ni Adam Classic. Karibu sana sana sana, na moja kwa moja tukatazame kwa ufupi ambao tupo nayo kwa siku hii hapa leo, na moja kwa moja ni kuhusiana na timu zetu kutoka hapa nyumbani Tanzania. Nazungumzia timu nne. Kwa upande wa ligi ya mabingwa tuna wawakilishi wawili, Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Kwa upande wa shirikisho tuna wawakilishi wawili ambapo wapo Singida Black Stars pamoja na Azam Football Club. Young Africans muda huu unapozungumza na wewe wako dimbani wakicheza. Tutakwambia hapa matokeo, lakini pia tutafanya uchambuzi wa mechi hii, kikosi ambacho kimekwenda kuanza. Hiyo ni taarifa kubwa ambayo tunakwenda kutazama kwa siku ya leo. Kimataifa ni UEFA Champions League. Sisi tutaangalia baadhi ya mambo ambayo yametokea wiki hii katika UEFA Champions League, lakini weekend hii ni mwendelezo wa EPL, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 pamoja na ligi ya La Liga. Tutaangalia hilo, lakini Jose Mourinho amerejea nyumbani Sporting CP. Tutakwenda kumchambua Jose Mourinho, moja kati ya makocha ambao tunafahamu katika uwezo, lakini mimi nachofahamu yule ni old kabisa. Nipo na wachambuzi wangu mahiri kabisa, yupo hapa Baraka Morris, lakini pia yupo Abduli Teddy, wote kwa pamoja tukienda kuzungumza yale ya kimichezo ambayo tupo nayo siku hii hapa ya leo. Instagram tunatumia TBC2, Facebook TBC2, YouTube pamoja na kwenye akaunti yetu ya WhatsApp channel yetu tunatumia TBC2. Nenda pale subscribe, andika chochote pale, share na sisi, itakuwa yetu. Namba yetu ya hapa studio ipo hapo kwenye skrini yako, tuandikie upo wapi muda huu na unazungumza nini kwenye ambao tunazungumza wakati huu. Cha msingi ni kuweza kutazama mchezo wa Yanga ambao unaendelea hivi sasa pale Angola. Tukirejea ni moja kwa moja tunaanzia viwanjani ndani. Shiriki nasi kupitia namba ya hapa studio ambayo ipo kwenye skrini yako hapa. Tuambie unaitwa nani na uko wapi na unachangia nini kwenye haya ambayo tupo nayo kwa siku hii hapa leo. Ndugu zangu, mko vizuri?
Tuko poa.
Yechu kabisa?
Tumejaa fulu baba.
Mmeshiba?
Ile ile.
Ba kama mpo kinyonge sana. Au tusubiri a few moment later.
Yeah. Unajua?
Yeah.
Utulivu.
Tuko vizuri lakini Michongo
Yeah.
Michongo inaenda sana.
Tangu Jumatatu mpaka leo ni mambo ya mpira mpira tu yameshika tamu, mara madabi, mara UEFA Champions League, mara Europa. Weekend hii kuna ligi kuu Tanzania bara imeanza. Yani mambo ni kibao yani.
CAF kama hivi.
Yani imekuwa ni wiki ambayo kwa wapenzi wa mpira wa miguu ni wiki ngumu kuhusiana na usingizi. Kama afya yako inategemea usingizi, imekuwa kidogo kuna kashikashi kwa sababu mechi zinafuatana, lakini pia unajua usiku wa ligi ya mabingwa Ulaya ni unakulaza usiku sana. Kwa hiyo ni wakati ambao watu wa football kidogo kuna mambo yanapungua, kuchati chati, kuna mahusiano kidogo yanaweza akayumba hapo,
Yeah, sure. Napenda mahusiano wewe.
Lakini pia ni wiki ambayo imekuwa na neema kwa wawekezaji.
Hivi sasa hivi umeacha kupiga piga simu zile? Maana kwa ukija hapo ofisini wewe hata kipindi kijazo unaongea tu na baby unambembeleza tu.
Unaachaje?
Ah, sasa hivi bado unambembeleza tena?
Mambo mazuri.
Ah, shehe uko vizuri.
Sijaishiwa power.
Abdul Teddy, chuo inakaribia kufungua eh?
Eh, inakaribia.
Ukaendelea kusoma bwana. Maisha ndo haya haya.
Ndo haya haya.
Eh, ndugu yangu.
Naam, naam.
Yes, moja kwa moja tunakwenda kuanza kuitazama Champions League kutoka hapa barani Afrika ambapo michezo miwili inapigwa wakati huu, mchezo mmoja huko half time, lakini mchezo ambao unaendelea wakati huu ni mchezo baina ya Wiliete Benguela dhidi ya Young Africans, na tayari mchezo huu umekwisha anza na tupo na kikosi cha Young Africans ambacho kimekwenda kuanza katika mchezo wa siku ya leo. Golini ni Diala, mbavu ya kulia ni Israel Patrick Mwenda, kushoto ni Boka, katikati ni Mwamnyeto pamoja na Baka, lakini kwenye midfield yuko Andambwile pamoja na Abuya, lakini kwenye namba za mbele yupo Mzize, yupo Dube, Dumbia pamoja na Pacome Peodoh Zouzoua. Hao ndio ambao wanakwenda kuanza kwa siku ya leo. Bana, tunaanza na Abdul Teddy. Kikosi cha Young Africans kama ulivyokiona na sasa hivi wapo uwanjani. Mabadiliko kadhaa kwenye mchezo ambao ulipita wa dabi ya Kariakoo. Toka Mudathiri hayupo hapo, lakini pia Dickson Job hayupo.
Dickson.
So far kikosi, mabadiliko haya kocha ameangalia nini?
Nadhani kocha ameangalia mambo mbalimbali. Kwanza tukianza na aina ya mchezo wenyewe, kocha nadhani ameangalia, lakini pia uhitaji wa wachezaji na matumizi ya wachezaji jinsi alivyowatumia katika game iliyopita. Kama tunavyojua Young Africans wametoka katika game ngumu wiki iliyopita, game ambayo Wamekutana na mtani wao. Kwa hiyo ilikuwa kuna wachezaji pengine wametumika sana hapa, tunaweza tukamzungumzia mtu kama Dickson Job, pengine imeleta ugumu kwake kuja kucheza katika hii game, lakini pia utaangalia katika upande pia wa Max Nzengeli pia tumeona hilo, lakini pia mpinzani wanayekutana naye Yanga ndo anakuwa favorite kutokana kwamba huyu ni mpinzani ambaye katika hii michuano si nasema, naweza nikasema si mwenyeji sana katika hii michuano ukilinganisha na Yanga, lakini Yanga kwa sasa wamekuwa wamejenga ile picha kubwa tayari, na Yanga wana kikosi kizuri, tunaweza tukasema kwa zidi ya jamaa, japo hatuwezi tukawabeza moja kwa moja kwa sababu hii ni timu ya miaka hivi karibuni kutoka hapo Angola, lakini ni timu ambayo imefanyiwa uwekezaji na ndio maana tumeona hata msimu ulioisha ni timu ambayo imemaliza katika nafasi ya pili, tena ikiwa inaongoza kwa idadi ya magoli na ikitoa mfungaji bora. So ni timu ambayo Yanga leo nadhani wanaweza wakapata ushindi, lakini so ule ushindi ambao unaweza nikagarantii moja kwa moja lakini pia Yanga wanaenda leo kufaidika kutokana na hawa jamaa, kama nadhani tumeweza kushuhudia wakiwa wanaingia uwanjani wachezaji, I mean mashabiki. Ni timu ambayo kidogo mashabiki kwao imekuwa changamoto, so nadhani hicho kitu pia kinaenda kuwapunguzia pressure Yanga, lakini mabadiliko aliyoyafanya kocha sababu zake ndo kama nilivyokupa, aina ya mchezo, lakini pia gemu iliyopita.
Baraka Morris, katika mechi tano zilizopita za hawa Wiliete Benguela ni kwamba katika mechi tano wamepoteza mechi mbili, wamesare mechi mbili na wakishinda mchezo mmoja. Lakini Young Africans katika mechi za kimashindano, katika mechi tano ambazo zimepita, yeye amefanikiwa kushinda mechi zote. Yanga anakutana na mpinzani wa aina gani katika mchezo huu ambao unaendelea hivi sasa dakika ya 8?
Nafikiri ikishaitwa Champions League maanake ni ligi ya mabingwa na wanatoka mabingwa kutoka katika kila nchi.
Yes.
Haijalishi timu imetoka katika nafasi ya pili ama ya tatu, lakini nafasi za juu, hasa kwa ligi ambayo inapatikana timu kama Petro Atletico, na ukitazama gepo ambalo vile Benguela pamoja na Petro Atletico imepishana ni si pointi nyingi sana. Kwa hiyo inakupa picha kwamba wametoka katika ligi shindani na wana uwezo wa kutoa changamoto kwa Young Africans, licha ya kwamba ligi yetu ni bora sana kwa maana namba katika takwimu za CAF na HFFS, lakini pia Yanga amekuwa na uzoefu mkubwa. Utajua kwamba Yanga imekuwa ni timu ambayo imeanzishwa miaka 90 iliyopita tangu 1935, lakini Wiliete Benguela imeanzishwa mwaka 2018. Kwa hiyo bado haina uzoefu mkubwa katika mashindano ya kimataifa, lakini haiondoi ukweli kwamba ni inatoka katika ligi ya Angola ambayo tunafahamu Angola imekuwa ni nchi ambayo inatoa timu zenye kutoa ushindani mkubwa. Hapa nazungumza De Agosto au akina Petro Atletico, Esperanca de Sagrada ambayo imekuwa ikishiriki kombe la shirikisho. Lakini pia utakumbuka enzi zile za kina Rectorivo Libolo ambao walimpa Simba goli 5. Kwa hiyo naamini kwamba wana uwezo wa kutoa challenge kwa timu za Tanzania. Rejea msimu uliopita pia Simba alikutana na timu kama Bravo do Maquis. Game ya Dar es Salaam ilikuwa ni moja kati ya game ambayo Simba alilaumiwa kwa kuwa na performance ndogo. Why? Kwa sababu Bravo ni moja ya timu ambayo inatoka Angola na Angola imekuwa ni ligi ambayo karibia kila timu inawekeza. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi wenye quality kubwa na ambao wana uwezo wa kutoa ushindani kwa timu yoyote ile. Kwa hiyo sitashangaa kama mechi ikawa ni mechi ambayo ni ngumu kwa Young Africans, lakini cha muhimu najua Young Africans wanafahamu jinsi ya kucheza game za away. Ni moja kati ya timu ambazo zimevuna matokeo katika viwanja vigumu sana. Nirejea katika mechi ambazo wamecheza kaskazini katika viwanja vya Algeria, Misri na wapi. Kwa hiyo sitashangaa kama watapata matokeo mazuri, lakini yasiwe ya kiwango kile, yani namaanisha margin kubwa, labda ya goli 3, goli 4, lakini kwao itakuwa ni advantage kubwa hasa ukilinganisha na mpinzani ambayo wako nayo. Lakini bado wataingia na tahadhari ambayo ameizungumza Abdul Teddy hapa. Kwanza ni timu ambayo imetoa mfungaji bora msimu uliopita katika ligi ya Angola, lakini pia usisahau ni timu ambayo iliscore goli nyingi, goli 49, tofauti na bingwa ambaye alikuwa ni Petro ambaye alizidiwa zaidi ya goli 8 na timu hii ya Wiliete Benguela. Kwa hiyo sitashangaa sana kama Young Africans watapata changamoto, lakini kingine bado game ipo kwa Young Africans kwa sababu Wiliete Benguela wapo katika uwanja wa 11 Novembre ambao ni uwanja wa timu ya taifa ya Angola. Wao wamezoea kucheza katika uwanja wao wa nyumbani wa Estadio de Ombaka ambao wao wanakuwa wanapata mashabiki wao, wanajua kwamba hii timu imetoka katika jimbo la Benguela.
Na hii Angola ni nchi kubwa kidogo. Sehemu ambayo unapatikana uwanja wa 11 Novembro ni tofauti na ilipo Estadio de Ombaka. Kwa hiyo kuna faida ya kwamba hizi timu zote ni kama zinacheza away licha ya kwamba hawa jamaa wapo nyumbani. Kwa hiyo ni game ambayo ni kama ipo kwenye neutral ground. Kwa hiyo ni swala la Yanga kutumia quality yao, mbinu za mwalimu na uzoefu wao kuweza kuimaliza hii game katika namna ambayo itawapendeza zaidi. Kama hawataweza kupata ushindi, manake wazingatie angalau waweze kupata sare, sio suluhu, sababu suluhu tunajua ni bila bila.
Yes.
Na katika hatua kama hizi faida ya goli la ugenini inatumika. Kwa hiyo unaweza ukapata sare ya 1-1 Dar es Salaam kamaliza mchezo vizuri.
Sawa sawa. Sasa hivi ni dakika ya 13, Young Africans 0 Wiliete Benguela 0. Mchezo unaendelea na tutakuwa tunakuupdate hapa kila ambacho kinaendelea katika mchezo huu wa mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi nataka nikuulize swali moja kabla tujaenda kwa Teddy chap chap. Kuna umuhimu gani Yanga kushinda mchezo wa leo?
Umuhimu ni kuondoa pressure kuelekea katika mchezo wa pili, kwa sababu tushai kuona matukio mbalimbali timu kama hizi zikiwa zinashangaza vigogo, kwa sababu unapozungumza Young Africans profile yake ni kubwa, ni timu ambayo miaka 4 haijazidi imecheza fainali ya kombe la shirikisho, ni kombe la CAF. Hawa Wiliete Benguela hawajawahi kupata nafasi ya kuvuka hata hatua ya makundi. Kwa hiyo nazungumza timu ambayo ina quality kubwa lakini bado haina uzoefu. Kwa hiyo kupata matokeo katika uwanja wa ugenini inakupa urahisi kuelekea mchezo wa nyumbani. Unaweza ukaingia na confidence na mbinu sahihi za kwenda kumaliza mchezo. Kwa hiyo ni muhimu kwa Young Africans kupata matokeo mazuri hasa ya ushindi ili kuja kurahisisha kazi nyumbani, kwa sababu kuna misimu miwili nyuma hapo tulishuhudia msimu ambao Young Africans walicheza fainali ya kombe la shirikisho, RS Berkane waliweza kushangazwa kwa kutolewa katika raundi ya awali na timu ndogo tu ambayo haina jina kubwa. Vile vile kwa Simba walisha kutolewa na timu ya Botswana Jwaneng Galaxy ambayo ilikuwa pia haina uzoefu mkubwa. Kwa hiyo moment kama hizi katika football inatokea. Kule Ulaya tumeshuhudia msimu huu Kairat imeweza kuitoa timu kubwa tu barani Ulaya. Kwa hiyo sitashangaa sana kwa matokeo kustaajabisha, lakini naamini Young Africans wanajua wanachokitafuta na wanaweza kupata matokeo.
Abdul Teddy, Nini madhara ya Yanga kupoteza mchezo wa leo?
Naam. Nadhani miongoni mwa hasara ambazo Yanga wanaweza wakazipata wakipoteza mchezo wa leo ni kwanza ni kushuka kwa classic yao, ama tunasema wana lose respect. Lakini pia kama alivyosema Mwamba, watakuwa wanapoteza confidence kwenye gemu ya nyumbani. So nadhani ni gemu ambayo wanahitaji kwa ajili ya kupata confidence binafsi, lakini pia kudumisha ile heshima yao ambayo wameijenga kwa muda mrefu, ambayo tunazungumzia miaka 3 na kuendelea nyuma. Yanga wamekuwa wakifanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa, wamefikia kama alivyosema Baraka hapa kwa Yanga wamefika fainali, lakini wamefika makundi pia, wamefika robo fainali. Kwa hiyo kushinda mchezo huu dhidi ya huyu mtu ambaye timu yake imeanzishwa mwaka 2018 ni muhimu sana kwa ajili ya kutunza ile heshima, lakini pia kupata confidence na kuelekea hatua ya mbele zaidi.
Na usisahau kwamba timu imeanzishwa Septemba 14. Kwa hiyo wiki iliyopita ndo walikuwa wanasherehekea birthday yao ya miaka 7 tangu kuanzishwa kwake. Yanga na miaka 90. Yani Yeah.
92 nadhani.
Kwa hiyo sio kinyonge. Kwa hiyo ni kama babu na mjukuu wake wanacheza hii game.
Kupigwa na mjukuu tena kuna namna.
Babu
Na mjukuu wake wanakutana.
Sasa babu upigwa na mjukuu. Kwa sasa hivi vijana Gen Z bwana.
Yeah, lakini pia tusisahau kwamba Angola ndio wanapotoka wachezaji mafundi mafundi. Unajua Kiafrika Afrika wachezaji wa ndani. Ukitaja fundi wa mpira unamzungumza mtu kama Gilberto au akina Skudu Makudubela ambaye pia yupo katika kikosi cha Wiliete Benguela na kocha wa Wiliete Benguela alikuwa yupo katika kikosi cha Azam cha msimu uliopita, Bruno Ferri. Kwa hiyo ni game ambayo wanakutana watu ambao wanafahamiana.
Yes.
Na pia kama ulivyosema mwanzo kuwa ni timu ambayo imechukua nafasi ya pili katika ligi ngumu. So nadhani ni kipimo pia ambacho kinaweza kikaenda kumpa changamoto kweli kweli Yanga.
Yes, bwana, bado tunaangalia taarifa za kimichezo. Habida Omari ameniahidi kwamba Oktoba 29 atakuwa wa kwanza kupiga tiki, lakini pia Dapambe amesema kwamba Oktoba 29 atakuwa wa kwanza kupiga tiki. Godfire pamoja na producer Siaka Nyamiasi wote wameniahidi kwamba Oktoba 29 watakuja kunifuata nyumbani tukapige kula pamoja. Lakini bwana harusi mtarajiwa ndugu yangu Rajabu mwezi huu wa 10 anakwenda kufunga harusi na mke wake. Pingu za maisha. Unajua pingu za maisha wewe kwanza?
Anafunga Harusi na mke wake.
Anafunga ndoa na mwanamke wake anampenda.
Na mke wake.
Tutakupeleka BAKITA kijana.
Lakini akimaliza masuala ya ndoa, tiki ya kwanza na tunambeba. Na hata kama mpiga kanzu yake safi, sisi tuna kwa hiyo bwana, sisi tunamsubiri bwana Rajabu tukaungana naye. Mchango kwanza umetoa?
Mapema tu.
Umetoa mchango shehe? Mahali hapo mchango umetoa?
Nimetoa shehe.
Na pambe anajivutavuta pamoja na magari, hawataki kutoa mchango, anajivutavuta kweli.
Kutoa ni moyo, sio tajiri. Tajiri aongei sana.
Aongee sana.
Eh.
Pesa ipo bwana hapa. Bwana, tukiachana na ndugu zetu wa Young Africans ambao mchezo unaendelea mpaka hivi sasa, kesho Simba Sports Club majira ya saa 2 kamili za usiku wao watakuwa hapo uwanjani wakicheza dhidi ya Gaborone United kutoka pale Botswana. Gaborone katika mechi tano zilizopita za kimashindano ameshinda mechi zote tano, lakini Simba katika mechi tano za kimashindano zilizopita yeye ameweza kupoteza mechi tatu akishinda mechi mbili. Hayo ni ya Simba Sports Club. Simba ana ugumu kiasi gani kuelekea mechi ya kesho, Abdul Teddy?
Ugumu upo.
Wewe utapumzi kwanza shehe.
Ugumu upo. Navuta pumzi kwa sababu naona ugumu upo. Na ugumu unaanzia wapi? Ugumu unaanzia kwamba tukumbuke Gaborone ni timu inayotoka Botswana, hawa The Reds bwana. Na timu za Botswana ni timu ambazo tutarudi nyuma kidogo mpaka kwa Jwaneng Galaxy ambaye amewahi muachia Simba kovu. Yaani Simba hakutarajia kwamba katika nyakati zile atazulika, si ndio? Lakini na hivi hivyo hivyo kwa Gaborone ambaye ndiye bingwa mtetezi mpaka sasa wa ligi ya Botswana, ambaye ndo anaenda kukutana na Simba kesho. Kama ulivyosema, game tano za nyuma ameshinda zote, wakati huo Simba amepoteza game tatu, si ndio?
Yes.
Yeah. So nadhani ni mchezo ambao Simba kwake kulingana na michuano yenyewe anaweza akawa na asilimia nzuri, lakini sio moja kwa moja, kwa sababu Gaborone ni timu ambayo katika michezo zaidi ya 15 waliocheza nyumbani hawajapoteza. Kwao ni timu ambayo wanapokuwa katika swala la uwanja wao wa nyumbani inakuwa ni ngumu sana kupata matokeo. Lakini kitu cha pili ndo kama nilivyosema, ni timu ambayo sawa tunaweza tukasema imetoka katika ligi ambayo tumeipiku, lakini ndo tunarudi kwenye yale yale. Hizi ni timu ambayo inaweza ikakushangaza wakati wowote. So Simba nadhani inatakiwa aende kwa discipline pia. Aende kwa discipline ili akapate ushindi. Pia ni mechi ambayo anahitaji naye ushindi kwa sababu ije imletee confidence. Na hizi timu miongoni mwa sifa yao, kwa sababu gani tunasema ni timu ambazo zinaleta tishio sana, ni timu ambazo zina, yani tunasema hazina discipline katika boli, kwamba wenyewe wakiamua kukushambulia wanafunguka.
Wanafunguka, wanafunguka tu.
Kwa hiyo sasa ni timu ambayo wakibahatisha wakakufunga ukajawa na uwezo wa kukufunga, lakini ni timu ambayo wewe ukaenda kwa discipline ukaweza kuwahendo ukawafunga, pia unaweza ukawafunga sana, na ni swala ambalo nadhani tumelishuhudia Simba akicheza tena na Galaxy huyo huyo, nadhani ashaimpiga goli kama 6 hivi.
Sita.
Alilipiza kisasi.
Yeah. Kwa ni timu ambazo ukiweza kujidiscipline ukawahendo vizuri, ni timu ambazo unaenda kupata ushindi. Lakini kwa mechi ya kesho mimi natarajia Simba wakawe na discipline sana, wakapate chochote sasa, wasiende kutaka kupata sijui magoli mengi, yani wakashinde ushindi wowote, warudi na pointi 3 ili kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao utakuwa huku nyumbani.
Sawa sawa, mchezo wa makilikili Gaborone United dhidi ya Simba Sports Club, mchezo unapigwa kesho majira ya saa 2 kamili za usiku, moja kati ya game kali sana. Hizi propaganda za Fadlu Davids kuweza kuondoka Simba Sports Club zinawatoa Simba kwenye reli kuelekea mchezo wa kesho?
Nadhani si rahisi sana kwa timu ambayo ina uzoefu na mashindano makubwa, lakini pia inajua kuhandle situation za namna hii. Naamini kwamba timu inakuwa imejipanga kwa kila namna, lakini pia mchezaji as professional unakuwa unadili na mambo yako ambayo yanakuhusu. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema inaweza ika affect timu moja kwa moja, lakini naamini Simba wamejiandaa vilivyo kwa ajili ya kupambana na Gaborone kama Gaborone, na wachezaji watatumia ile professionalism yao kuweza kuenda mambo yao ya msingi, kwa sababu kama mwalimu anaondoka manake kuna kashikashi inaweza ikatokea, lakini sidhani kama itakuwa ni habari nzuri kwa wachezaji kama watakuwa wamepewa. Naamini uongozi wanajua timing ya kutoa taarifa kama hizo na namna ambavyo wanajua jinsi ya kuiandaa timu kuelekea michezo mikubwa. Kwa hiyo siamini sana katika hizi story ambazo Zipo kama zinaweza zikachangia moja kwa moja kile ambacho kitapatikana katika mchezo wa kesho.
Gaborone yuko vizuri so far. Gaborone ukimwangalia kwenye mashindano yaliyopita yote kwa jumla kashinda mechi zote tano. Almost kuna mechi nane kacheza kafuliza kashinda zote. No lose hata moja. Anakutana na Simba Sports Club ambaye ametoka kupigwa na mtani juzi hapa. Nadhani haiotoi Simba kwenye reli hii pia.
Inaweza ikawa ni advantage kubwa kwa Gaborone kwa sababu tunafahamu maandalizi ya kuelekea game za mtani huwa yanatumia nguvu nyingi kwa timu kuwekeza kisaikolojia, lakini pia baada ya mchezo matokeo huwa yana impact kubwa kwa timu, inaweza ikafanya vizuri zaidi ama ikapoteana. Kwa hiyo naamini ni advantage kwa Gaborone kuweza kutumia advantage ya kuwa katika uwanja wa nyumbani, lakini pia kutumia huu mwanya wa muda ambao Simba ameutumia kuelekea katika mchezo, kwa sababu maandalizi tunafahamu yamekuwa ya muda mchache, lakini pia uchovu wa safari na muda ambao wa maandalizi ya pre-season ambao Simba wameupata nafikiri ni mdogo sana. Kwa hiyo ni advantage kwa Gaborone, lakini haiondoi ukweli kwamba mkubwa ni mkubwa tu. Experience huwa inaamua matokeo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo naamini Simba wana uwezo wa kuchanga karata zao vizuri kwa kutumia wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, kwa sababu kikosini wanao wachezaji wa namna hiyo ambao wameshacheza, especially kwa nahodha mtu kama Shomari Salum Kapombe ambaye ana uwezo wa kuongea na wenzie na kuwaeleza Simba huwa inafanyeje kuelekea katika game kama hizi, lakini pia ni wakati ambao wachezaji ambao wamesajiliwa kuanza kuonyesha kwamba klasi yao, kwa sababu tayari wamekuwa judged kuelekea katika mchezo wa dabi iliyopita ya Kariakoo, na njia pekee ya kuweza kuwarudisha mashabiki mchezoni ni kupata matokeo katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika, na Simba imekuwa ni timu ambayo ina DNA na michuano ya Afrika.
Yeah, sahihi.
Sasa safari mbili za Simba Botswana tunafahamu matokeo. Moja, hawakupata matokeo mazuri mbele ya Jwaneng Galaxy, kwa maana mara mwisho kukutana timu ya Botswana, lakini pia mara mwisho kukutana na Jwaneng pia walipata sare. Kwa maana yake wanapo pa kuanzia. Lakini kingine naamini katika squad ambayo wako nayo Simba wanarejea katika mchezo huu tofauti na dabi wakiwa wanampata mchezaji kama Jonathan Sowah ambaye ana uwezo wa kuamua game kwa moment yoyote ndogo, lakini pia kuna wachezaji ambao tuliona ni kama wamepumzishwa. Mtu kama Joshua Budo Mutale ametokea ukanda huu wa kusini ambapo wamecheza katika ligi ya Zambia. Zambia nazungumzia South Africa, Botswana ni ukanda wa kusini, wanafahamu namna ya kuziapproach hizi game kwa sababu yeye ametoka katika kikosi cha Power Dynamos. Kwa hiyo kuna uwanda mkubwa wa mwalimu Fadlu Davids kuweza kutumia squad yake, kwa maana ana squad ambayo kila nafasi ina angalau wachezaji wawili ambao wana quality kubwa. Eneo la namba 10 ambao alikuwa analalamikia msimu wa naye Neo Maema pamoja na Jean Charles Ahoua, lakini vile vile Joshua Budo Mutale tumeona akiwa ni mchezaji ambaye ana impact kubwa akitokea katikati ya uwanja. Eneo la chini tunajua Alassane Kante anafanya kazi nzuri pamoja na kina Kamara wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo naamini Simba hawana excuse yoyote ya kutopata matokeo mazuri, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha hawapotezi mchezo.
Kabisa.
Yeah.
Sawa sawa, mchezo wa Wiliete Benguela dhidi ya Young Africans unaendelea wakati huu na dakika ni ya 27. Ngoma bado ni ngumu, wanasema imbombo ngafu. Shughuli ni pevu kabisa. Sisi tunarejea dakika 0 hapa tuwatazame Azam pamoja na Singida Black Stars. Sasa tuongee kitu kimoja, maana tulikuwa tunashauriana hapa. Azam wanacheza kesho, si ndio? Dhidi ya El Merreikh Bentiu. Moja kati ya game ngumu sana ambayo inakwenda kucheza kesho. Ni mechi ambayo ukitazama Azam amekuwa hawana safari nzuri kuelekea makundi. Safari ya kukutana na mpinzani kutoka South Sudan. Ni game aina gani so far kesho?
Al Merreikh Bentiu sio Al Merreikh ile ambayo inatoka katika Sudani ambayo tumezoea ikitoa timu zenye ushindani mkubwa, namaanisha ile ambayo inatoka kina Al Hilal, Omdurman, lakini pia na hii Al Merreikh OG ambayo ilishai kuwa chini ya mwalimu Nasreddine Nabi. Kwa hiyo Bentiu inatoka upande wa kusini ambapo timu zake zimekuwa sio timu ambazo zina ushindani mkubwa, na game itapigwa kule Juba katika mji mkuu wa Sudani Kusini. Kwa hiyo naamini kwamba Azam wana advantage kubwa ya kupata matokeo kwa sababu Sudani Kusini imekuwa na trend ya kutotoa timu ambazo zina ushindani mkubwa, na Azam wamefanya usajili mkubwa ambao ina wachezaji wengi wenye uzoefu mkubwa. Kwa Kwa maana ya kwamba kuanzia katika benchi la ufundi mwalimu Florent Ibenge amekuja na wachezaji wengi wakina Barakati, wakina Mamadu ambaye ametokea Senegal, huyu winga. Lakini pia Azam imekuwa na hii tunasema trend ya kutofanya vizuri katika michuano hii. Kwa hiyo ni wakati sahihi wao kuwa chini ya mwalimu mwenye CV ya Afrika kama Ibenge ambaye ana medali ya CHAN, lakini pia ana medali ya mshindi wa pili wa michuano ya CAF akiwa na kikosi cha AS Vita. Kwa hiyo naamini ile mentality ya ushindi ambayo yuko nao mwalimu Ibenge ukichanganya na roast ya wachezaji wazuri ambao yuko nao akina Fei Toto inaweza Yes, roast.
Inaweza roast, eh? Roast yani manake mchanganyo nini?
Kitu yani kama
Bwana leta wow, jana leo haya roast leo shangaa roast kaitamka vizuri, kumbe roast ya wachezaji.
Yeah, roast ya wachezaji wazuri.
Ina nazi fulani hivi.
Yani mchanganyiko fulani.
Mchanganyiko afu nazi tu ile lenyewe.
Mimi najua unawaza maakuli lakini tunazungumzia
Atanifundisha siaka riziki ya nyang'anyi bwana.
Yeah. Kwa hiyo naamini kikosi cha Azam kina wachezaji wengi ambao maturity wise ina wachezaji wengi ambao wana uzoefu lakini pia wana quality kubwa na hapo katika umri ambao wanahitaji kitu, kwa sababu moja kati ya historia ambayo inahukumu Azam ni kushindwa kufanya vizuri katika michuano ya CAF. Wameshawahi kufanya vizuri katika michuano ya CECAFA, cheza hadi fainali, michuano ya ndani kama Kombe la Mapinduzi, Kombe la Muungano wanafanya vizuri, lakini inapofika michuano ya CAF hawajawahi kuwa na msimu bora. Kwa hiyo nafasi pekee ni sasa, na tayari wameonyesha direction. Kwanza kwa kubakiza nyota wao bora, mfano Fei Toto, lakini pili ni kwenda kubato kuweza kumpata mwalimu kama Florent Ibenge ambaye ameweza kutumia ushawishi wao kuwaleta wachezaji wakubwa kama huyu Barakati ambaye ametokea huko katika ligi ya Tunisia. Kwa hiyo advantage ipo kwa Azam, sio tu kwa kutumia faida ya kuwa katika uwanja wa ugenini ambao hauna impact kubwa, kwa sababu hizi timu za Sudani Kusini zimekuwa ni timu ambazo hazina makali makubwa, lakini pia ni kwa sababu wana kila silaha ambayo wako nayo, lakini pia usisahau wameenda mapema, kwa hiyo wana advantage ya pia ya kuadapt na mazingira, kwa sababu wamekuwa na muda mrefu wa maandalizi na naamini watafanya vizuri.
Mpinzani wa Azam namzungumzia El Merreikh Bentiu. Katika mechi tano zilizopita kapoteza tatu, kashinda moja, kasare moja. Azam katika mechi tano zilizopita kashinda nne, kapoteza moja, ambazo ni mechi za kimashindano kwa ujumla wake. So far wanasemaga shida ya Azam sio wachezaji wala sio kocha, shida uongozi. Wana kocha mzuri Florent Ibenge, bonge moja la kocha, wachezaji wakali kama alivyozungumza hapa ndugu yangu Baraka Morris, akina Kanuti, akina nani. Imetokea Azam hawajaenda makundi msimu huu, raundi hii itakuwa ni fedhea namna gani kwa sisi mashabiki pamoja na mzee wetu Balesa?
Nadhani haielezeki. Haielezeki itakuwa ni fedhea namna gani, kwa sababu labda niseme kwa sababu wenyewe kama alivyosema Baraka hapa wamekuwa wakiwa na vikosi vizuri, uwekezaji, lakini hawafanyi vizuri katika michuano ya kimataifa. Sawa, mfanye vizuri, tumewaletea mtu ambaye ana uwezo sasa wa kufanya vizuri, ambaye asha prove mara kibao kwamba ana uwezo wa kufanya vizuri, wachezaji quality players ambao wana uzoefu na huko. Kwa mimi kwangu binafsi kwa sasa sioni kama kuna haja ya timu kama Azam kuna haja ya kuwasikiliza tena Azam wakija kufeli katika michuano ya kimataifa, walau wafikie hata hatua ya makundi, tuone kwamba kuna hatua moja ama mbili wamezisogeza mbele, lakini kuishia makundi na aina ya timu ambayo wanakutana nayo, kwa kweli Azam sasa watakuwa hawana majibu ya kuwapa Watanzania
kabisa. Azam wakishinda hatua ya mkondo wa kwanza watakutana na mshindi kati ya Porti ama KMKM. Baada ya hapo Azam ni tui la nazi. Maisha laini. Yaani akishinda tu hapa mimi nadhani ana uhakika mkubwa zaidi wa kusonga mbele.
Kwa mara ya kwanza nimekuwa na ndoto ambayo ni ndoto kwamba naona kama kuna timu nne za Tanzania zote zinaweza zikacheza hatua ya makundi katika michuano ya CAF.
Matumaini.
Sahihi.
Kwa asilimia kubwa. Kwa asilimia kubwa kutokana na fixture ambazo tumeziona.
Kuna mmoja ataboroka tu.
Wakubwa wawili hao ukitazama kwa Young Africans wana Willy Binguela ambaye hana uzoefu mkubwa.
Akitoka hapa kutana nani Yanga kama atashinda?
Bado haijasomeka vizuri ratiba.
Mimi nitaipitia hapa.
Yeah. Lakini pia Simba ukitazama na Gaborone, lakini pia unafahamu kwamba hizi hatua za CAF kama umeshaenda mara nyingi Hatua ya pili huwa wanakuwekea pia slope. Tofauti na kwamba ukija mara ya kwanza unaweza kukutana na hawa kina Pyramid moja kwa moja, kina Al Ahly. Ndio maana nasema kwa mara ya kwanza nahisi kuna ndoto ya timu nne, na uzuri ni kwamba tayari uko Estadio 11 Novembre Young Africans ameshatia bao.
Bwana yule yule ambaye amesumbua sumbua Dar es Salaam bwana, yule yule ambaye alisumbua sumbua kwenye dabi wanamuita Azizi Andabwile kutoka pale Green City Mbeya, anawaongoza Young Africans hivi sasa kupata ushindi wa bao 1-0 kabla ya half time.
Wakukaja.
Azizi Andabwile, Azizi Andabwile kumbe.
Andabwile. Yeah.
Andabwile.
Andabwile.
Mwambalasu.
Yeah.
Bwana Mwamba kapiga chuma huko. Nadhani tuna fursa pia humu ndani kuwa tuna screen kubwa TBC2 ni bonge moja la studio. Kwa hiyo tunakuwa fursa kuangalia vitu vingine. Alafu upande ule kule kuna watu wengine wamekaa kina Isiaka Nyamiasi, kina Dapambe Godfire pia wana enjoy, you know? Wanaangalia soka.
Nitamani nitoe kodi, kuna mtu ameshangilia goli mpaka ameslide hapa studio Na hatusemi.
Hapa studio. Ah, tuwezi kumwona kumtaja.
Ila kitu kizuri ni kwamba kama tulivyoongea, Yanga wana quality kubwa. Goli alofunga Azizi Andabwile Mwambalaso ni aina ya magoli ambayo wanafunga viungo. Goli ambalo unashuti kutoka umbali wa mita takriban 30 mpaka 25 ni viungo wakabaji mara nyingi wanafanya. Walikuwa wanafanya hivyo Adhmani Idi Chuji, lakini pia kule Ulaya tulikuwa tunamuona Paul Scholes akikunjuka amekunjuka. Siku hizi anafanya sana mtu kama Pedri wakina Declan Rice. Kwa hiyo Yanga wanaongoza, lakini ni faida ya kuwa na wachezaji wenye quality kubwa, na wanasema mchezaji akipewa nafasi mara nyingi huwa anaweza akalipa imani. Andabwile amekuwa akipata critics mara nyingi, kwa nini anaanza, kwa nini imekuwa hivi, lakini mwalimu Romain Folz leo anaweza akawa na majibu ambayo ameonyesha kwa kile ambacho ameshakifanya mpaka sasa hivi. Yanga moja, Wiliete Benguela wanatoa macho.
Ah, wananchi kama nawaona hivi furaha ilivyokuwa kubwa. Wananchi nawajua vizuri. Wananchi wala kama kwenye harakati kama hizi za wenzao, alafu ubao unapokujaga, anapokuwa anacheza Yanga, basi kesho mtani wake anafuata. Yaani ikogo hivyo, au mtani wake Simba anapocheza leo, Yanga anakuwa anafuata kesho.
Kulwa na Doto.
Kulwa na Doto, aki na ukwa. E bana, kesho ni Rayon Sport dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo unapigwa pale Kigali, Rwanda. Nazungumza mechi ambayo inapigwa majira saa 1 kamili za usiku. Kuelekea mchezo huu, tutazame kwa ufupi Rayon Sports dhidi ya Singida Black Stars. Abdul Teddy, hii ni mechi ambayo kiuhalisia Singida wanakutana na mpinzani mgumu kabisa kabisa. So far tugusie walau kwa ufupi usajili ambao upo, lakini pia kocha mpya ndani ya Singida, namzungumzia Miguel Gamondi kuelekea mchezo huu, na ametoka kuchukua kombe juzi hapa KMC pale.
Sahi, amechukua KMC. Kwanza mimi sawa wanakutana na mpinzani mgumu, lakini kama ulivyosema tuzungumzie maingizo mapya ambapo hapa pia tutaanza na Gamondi mwenyewe ambaye ndiye kocha. Nadhani kocha kidogo anaenda kuleta pia matumaini, japokuwa ni timu ambayo haina uzoefu katika hii michuano, lakini kocha ni mzoefu. Mimi naweza nikasema ni timu mpya kwenye hii michuano, lakini ina watu ambao tayari wana uzoefu, wanaijua hii michuano, ambapo tutaanzia kwa kocha mwenyewe Miguel Gamondi. Tumeona akifanya vizuri akiwa hata na Young Africans, so nadhani ataenda kuwapa kile kitu kinachostahiki. Na pia ukija hata kwenye kikosi wachezaji kama wachezaji tumeona kuna ongezeko la Clatous Chota Chama ambaye pia alitupia katika fainali hapo KMC, lakini pia mtu kama Khalid Aucho. Hawa wote tunaowazungumzia ni watu ambao wana uzoefu mkubwa sana katika hii michuano ya CAF. So nadhani hivi vitu nilivyovitaja ni vitu ambavyo vitaenda kufanyeje kumsaidia nani, I mean, ni vitu ambavyo vitaenda kumfanya apige step huyo Singida, si ndio? Lakini pia kitu ambacho kinanipa matumaini ni kwamba Ya, kwa ongezeko la Aucho.
la Aucho pia.
Lakini pia kitu kingine ambacho mimi kinaenda kunipa matumaini kwamba watasonga mbele ni kwamba tusiangalie timu kwamba hii ndo mara yake ya kwanza kuingia katika hii michuano.
Tutarudi katika mfano mdogo, twende mpaka Madagascar. Madagascar walikuwa hawajaingia kwenye chani kwa numbers kubwa kama Yeah, I mean, yani namba ambazo wameshiriki chani ni chache, lakini ni timu ambayo kwa uchache wake imekuja kuprove wrong mpaka imefikia hatua ya fainali.
Kwa muda mrefu. Imekuja kuprove wrong.
Kwa hiyo nadhani everything is possible, ni kwamba ni timu yenyewe ikiamua, ikikubali, na nadhani kama alivyosema Baraka hapa, tunaweza tukashuhudia maajabu kwa timu za Tanzania zote zikifanya vizuri msimu huu.
Sawa sawa, hayo ni maneno ya wachambuzi kutoka hapa TBC2, chapa namba moja kwa vijana. Maskani yake ni Mikocheni jijini Dar es Salaam, wanapaita Ujanjani HQ, mara pekee ambapo vijana tunatamba kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Very classic studio, very classic radio, I mean television. Hey, radio.
Yeah.
Anyway, ni television by the way.
Television.
Ni television fulani ambayo iko heavy. Hata ukiangalia sasa hivi pale kitaa ni HD, ubora wa hali ya juu.
Yeah.
Tiki ya kwanza Oktoba 29. Hii ndio slogan yetu ambayo tunatembea nayo. Hakikisha umeamka itakuwa ni Jumatatu, itakuwa ni Juma ngapi hiyo siku tarehe 29?
29.
Umeamka vizuri, umevaa zako, kama umevaa zako kanzu, shehe wangu, twenzetu tukapiga kula, unapiga tiki ya kwanza.
Itakuwa Jumatano hiyo. Yeah.
Kitu gani ambacho mtoto wa kiume kwenye mavazi hutaki kukosa? Yaani vazi gani ambalo hutaki kulikosa mtoto wa kiume?
T-shirt na jeans.
T-shirt Aha.
Na jeans. Hiyo muhimu sana.
Aha. Kaka mkubwa?
Naam. Vazi ambalo hutakiwi kulikosa kaka. Haitakiwi ukose suruali kaka.
Sasa suruali zipo kwa mtu ananiambia kule ile ya sitaki kuitaja lakini mshaelewa.
Nini?
Basi.
Bas.
Basi umemaliza.
Mmekwisha.
D mbili. Kama una D mbili.
D mbili. Lakini mimi ninachosema mtoto wa kiume hutaki kukosa jinsi nyeusi.
Kweli.
Of course.
Zipo nyingi, zipo nyingi.
Yaani all in all, yani fanya ambacho nakifanya lakini jinsi nyeusi ukiikosa, shehe wangu.
Kaka umeamua kunipa maua bila kusema yani.
Unadhalilika. Mimi sinapiga nyeusi.
Sasa si anakupa maua ananikataa.
Alafu pia huku kwenye t-shirt juu pia hutaki kukosa nyeupe na nyeusi.
Sana.
Ni kodi fulani ambazo ukizivaa yes,
Kwa umenikataa kabisa.
Unyamwezi yani.
yes, yes. Hata ukipita pale Mwenge pale, mida ya John John, unajua pale Mwenge wamemwaga bwana nani
Sasa wamemwaga pale elfu mbili mbili elfu ngapi?
Yes. Bana, Tabora United imebadilishwa jina kutoka Tabora United na kuwa TRA, lakini maskani yake itabaki pale pale Tabora. Mabadiliko haya tumeona kwenye baadhi ya timu pia yakifanyika, DTB kwenda Singida Big Stars, Ihefu kwenda Singida Black Stars,
Ndio.
Singida Black Star.
Singida Big Stars kubadilika kuwa Fountain.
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 Yaani mabadiliko haya tumekuwa tukiyaona. Sijajua yanatokana na nini, ni kwamba wanakwenda kuzinunua hizi timu wanakuwa na mkwanja mkubwa ama ni mabadiliko ambayo yanatokana na nini? Tuanzie kwako Baraka Morris.
Nafikiri ni makubaliano katika namna ya uendeshaji, lakini pia ni mizigo. Mtu akiweka mzigo wa kutosha, watu wanakupisha.
Mlungula.
Kwa hiyo naamini TRA pamoja na hao waliokuwa wana hisa ama wanawekeza ndani ya Tabora United wamefikia makubaliano ambayo yanawezesha sasa Tabora United kubadilishwa jina na kuitwa TRA, na wameeleza vizuri lengo la TRA kuichukua hii timu ni kuwezesha hii mchakato wa kuwafanya watu wawe na uelewa kuhusiana na masuala ya ulipa kodi, lakini pia kutoa mwanya na funzo kwa mashirika mengine ya kiserikali kuweza kuchukua hizi timu na kuweza kuziinua, kwa sababu tunasema ligi zetu inahitaji fair competition, na fair competition inapatikana na timu ambazo zina uwezo wa kiuchumi, kwa sababu timu ikishajiweza kiuchumi maanake ina uwezo wa kupata nyota wazuri, ina uwezo wa kuwekeza katika maeneo mbalimbali kama katika academy na sehemu nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo tunahitaji taasisi nyingine nyingi ambazo zina mizigo ya kutosha kuweza kuwekeza na tuweze kuona soka letu linainuliwa. Kwa hiyo ni swala zuri, lakini kikubwa zaidi ni makubaliano kati ya pande mbili. Ndio maana umeweza kuona hawa akina EF wamehama, wameenda kuwa Fountain, akina Fountain wameenda kuwa Big Star, akina nani, ni mchanganyiko tu, lakini kikubwa zaidi ni hapa tu.
Kuibakiza timu katika maskani iliyokuwepo, ina faida gani kwenye timu ambayo ibadilishwa jina?
Kwanza nadhani faida ya kwanza tutaenda kuongelea mashabiki. Ni timu ambayo ishajijenga pale, ni timu ambayo ishachukua tayari namba kubwa ya fans ikiwa pale, lakini pia mazingira yenyewe kwa wachezaji tayari wanakuwa washa adapt, timu inakuwa isha adapt kila kitu, na hata pengine uwekezaji Zinakuwa zishafanya pale, zina marketing kubwa pale. Kwa hiyo nadhani ndo vitu ambavyo wameviangazia zaidi kuliko ingehamishwa pale kwenda sehemu nyingine, ingekuwa wakianza upya katika vitu vyote hivyo, kwa sababu unaitoa timu pale, let's say unaileta labda huku Dar es Salaam, tayari utahitaji kuanza kutafuta upya fans, utahitaji kuanza kutafuta upya kuzoea mazingira. So nadhani wameangalizia sana katika upande huo, lakini pia TRA tunajua ni shirika ambalo liko Tanzania nzima, so nadhani haina baya ikibaki pale.
Ni timu ya watu wote, maana si ni ya walipa kodi.
Sahihi, yeah.
Walipa kodi. Hivyo wana tofauti na KMC wale?
KMC ni Yeah.
walipa kodi na watoza ushuru. Hivyo kuna tofauti kati ya ushuru na kodi, eh?
Vitu viwili tofauti.
Yaani VAT na nini? Na tax.
Tutarudi, nitakupa somo kuhusiana Na masuala ya
Tax na VAT, si ndio? Nao ni kitu kimoja na mimi, eh.
Tutarudi baadaye.
Sawa sawa, mchezo mwingine ambao unaendelea katika mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika ni mchezo baina ya Jaji kutoka pale Benin wanakipiga dhidi ya Al Ahli Tripoli kutoka pale Libya, mchezo ambao sasa hivi dakika ya 83 ni 0-0. E bwana, hii hapa ni Tu Dimbani ya TBC2 kutoka Uwanjani HQ Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tukirejea ni moja kwa moja kuanza kuzitazama taarifa za kimichezo kutoka nje ya mipaka Tanzania kwenye Viwanjani Extra.
Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Ladies and gentlemen, tunaendelea kuenjoy taarifa za kimichezo kutoka hapa Uwanjani HQ TBC2 Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tunaelekea katika habari za kimichezo za kimataifa, tunapaita Viwanjani Extra, yaani viwanja vya nje zaidi, na moja kwa moja tunakwenda kuanzia kwenye UEFA Champions League, michezo takriban michezo 18 ikipigwa wiki hii Jumatatu, Jumanne, Jumatano pamoja na Alhamis, tukishuhudia michezo ikipigwa na surprise imetokea by the way, na moja kwa moja tunakwenda kuangalia mechi ambazo zimechezwa. Tofauti kubwa ya huu mfumo inanichanganya, huu mfumo wa sasa hivi na mfumo wa zamani. Mfumo wa zamani ulikuwa tunaona makundi makundi, lakini sasa hivi ni kama jedwali moja limenyooka hivi, mtu anaongoza, anafuata, anafuata. Yaani mimi Chelsea kule kushika nafasi sijui ya 32, Liverpool namuona yuko juu pale, yeye kazi yake kushinda dakika za mwishoni mwishoni. Madrid naye kama kawaida yake. Anyway, tumeona kitu gani kipya wiki hii katika michuano hii ya UEFA Champions League? Baraka Morris.
Kitu kikubwa ni kwamba majanti wengi wamefufuka, na nakumbuka wakati siku ya draw ya Champions League nilisema kwamba msimu wa kwanza wa hii format mpya ya Champions League majanti wengi waliteseka kwa sababu walikuwa wafahamu wapige vipi hesabu ili iweze kufika katika hatua za juu, kwa maana kwamba hii format mpya ina timu 36 lakini timu nane za ambazo zitashika nane za juu katika hii mizunguko nane, kwa sababu kila timu itacheza mechi nane. Sasa zile timu nane za juu zinaenda moja kwa moja katika hatua ya 16 bora, lakini kuanzia timu ya 9 mpaka ya 24 zinacheza hatua ya mtoano. Baada ya hapo zitapatikana timu nane nyingine. Sasa kwa msimu uliopita tuliona vigogo waling'oka sana, kwa sababu walishindwa kumaliza katika nafasi nane za juu katika hatua ya mtoano, wakapasuana wenyewe kwa wenyewe, mwisho wa siku wakajikuta wameondoka. Kwa hiyo msimu huu ukitazama katika mechi ambazo zimechezwa wiki hii, timu nyingi kubwa zimeanza vizuri. Tazama Manchester City wameshinda mbele ya Napoli, Real Madrid ameshinda Barcelona. Kwa Kwa hiyo majanti wamefahamu kwamba nafasi nane za juu ni muhimu zaidi, kwa sababu ukienda kucheza hatua ya mtoano mnaweza mkakutana wenyewe kwa wenyewe ukajikuta umefungwa. Na uzuri ni kwamba hatua ya ligi ya mabingwa Ulaya msimu huu kila game ina kaunti pesa, kila nafasi ambayo utamaliza ina pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo majanti wanaona kabisa hii ni fursa wao kutengeneza hela nyingi. Kwa hiyo kila unavyopoteza ndivyo unavyojipunguzia nafasi yako ya kushinda. Kwa hiyo taswira ambayo tumeiona wiki hii ambayo ni wiki ya kwanza ya ligi ya mabingwa Ulaya ni timu nyingi kufanya vizuri, hasa zile kubwa. Hakuna giant ambaye amechekesha. Kwa ambao wameweka pesa wanafahamu hela imerudi kwa kiasi kikubwa.
Hivi huwaonei huruma Madrid kwa sababu ameumia Trent Alexander-Arnold, Carvajal pia na kadi nyekundu na bado ana ugumu, kina maana Camavinga ama Tchouameni lazima ajakave hapa, si ndio? Huonei huruma Madrid na hii ina wakosti kiasi gani kuelekea mechi zao ambazo ziko hapa mbele?
Mimi nawaonea huruma kwa sababu mara kadhaa tumeona zilipokuwa zikitokea hizo mistakes ambapo utamuona labda Tchouameni ameshuka chini ama Camavinga ni vipindi ambavyo Madrid amekuwa akihangaika sana ama akistruggle kwenye kufungwa, anakuwa anafungwa sana kwa sababu wale ni unapomzungumzia mtu labda kama Tchouameni ni mkabaji, lakini je, unaenda kumweka fullback. Fullback ukabaji wake ni tofauti kwa sababu itabidi awe na sprint nzuri, sio sprint tu, awe na uwezo wa kusprint vizuri, lakini awe na uwezo wa kukava position yake. Ukizingatia anakuwa ametoka katikati, anakuwa hawi na ule uwezo mzuri wa kukava katika ile position kama atakavyokaba maybe Carvajal mwenyewe ama atakavyokuwa Trent, si ndio? Lakini naonea huruma kwa sababu itaenda kuwapa ugumu sasa katika pengine matokeo wakawa wanapata, lakini nao naona kabisa nyavu zao zikitikisika mara kwa mara ya.
Maana hayo ni kuhusiana na UEFA Champions League ambayo imeweza kuendelea kuanzia Jumanne, Jumatano na Alhamis. Kesho Jumamosi EPL inakwenda kuendelea kwa michezo saba kupigwa katika viwanja tofauti. Mchezo wa mapema ni mchezo baina ya Liverpool dhidi ya Everton, wanaita Merseyside Derby, ndio? Yes, Liverpool dhidi ya Everton saa 8:30. Hii ni timu ya Isiaka Nyamiasi, lakini majira saa 11 ni Brighton dhidi ya Spurs, Burnley dhidi ya Nottingham Forest, West Ham dhidi ya Crystal Palace, Wolves dhidi ya Leeds, lakini Manchester United dhidi ya Chelsea, Fulham dhidi ya Brentford. Kimbembe wanasema imbombo ngafu.
Ah, mbombo ngafu.
Anyway, tukianza na mchezo wa mapema wa Liverpool dhidi ya Everton, inakuwa ni mechi aina gani wanapokutana hawa majamaa?
Ni game ngumu sana.
Sorry, na kwa nini wanaita Merseyside Derby?
Ni jina ambalo wamelipa kutokana na eneo moja ambalo wanatoka wa Liverpool. Kwa hiyo imepewa jina hilo, yani Merseyside Derby, kwa sababu ni eneo ambalo wanatoka. Lakini imekuwa ni mechi ambayo ina ushindani mwingi, japokuwa mara nyingi Liverpool amekuwa akipata matokeo, lakini sio kirahisi, kwa sababu tazama msimu uliopita walistruggle kwelikweli kuweza kupata matokeo mbele ya Everton. Nafikiri kuna game walipoteza moja msimu wa mwisho wa Jurgen Klopp, kuna game moja walipoteza, lakini tofauti ya matokeo imekuwa ni margin ndogo sana, kama ni ushindi ni 1-0 ama 2-0. Kwa hiyo haitakuwa game rahisi kwa Liverpool ambayo kwa msimu huu tangu umeanza wamekuwa matokeo wanayapata kwa tabu, hasa katika dakika za jioni. Na Everton ambayo naizungumza imekuwa imeongezeka quality kiasi kikubwa. Iliman Ndiaye, Jack Grealish wamekuwa ni timu ambayo imeongeza firepower ambayo imewafanya waweze kuwa ni timu ambayo ina uwezo kuscore, lakini pia inapolinda imekuwa ni timu ambayo ina uwezo wa kudefend vizuri, kwa maana goalkeeper Jordan Henderson akisaidiana na viungo wake akina Doucoure wamekuwa wakitoa game ngumu sana kwa timu nyingi. Kwa hiyo sitegemei mechi ambayo ni rahisi, na nafikiri kwa utashi wangu ni mechi ambayo inaweza ikawa mechi ya kwanza Liverpool kudondosha alama.
Sawa sawa, anasema kwamba utakuwa ni mchezo wa kwanza Liverpool kuweza kupoteza nafasi ama kupoteza alama, kwa sababu dakika 90 Liverpool kwa wanapata wakati mgumu sana kuweza kupata matokeo. Kesho katika dimba la Old Trafford, Manchester United anakwenda kumkaribisha Chelsea the Blues, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1:30 usiku, mchezo ambao unakutanisha Manchester ambao hawana matokeo mazuri wanakutana na Chelsea ambao wametoka kusare katika mchezo uliopita wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Chelsea dhidi ya Manchester United, my brother, inakwenda kuwa mechi aina gani, Abdul Teddy?
Umesmile kwanza, ni umesmile kwa sababu unajua ni kopo na mfuniko ama Chelsea top?
Hamna. Ujue hizi timu hata ziwe kopo na mfuniko, ziwe nini, hata ziwe zimedrop vipi, zinapokutana na hizi timu ni game lazima iwe tamu, lazima ushuhudie game ngumu, kwa sababu ukiachana tu, kwa sababu ni timu ambazo ndo timu kubwa, unazungumzia Heads of England, unapozungumzia Chelsea na Man United ni timu ambazo zina namba kubwa, ni timu ambazo worldwide. So ni game ambayo nadhani itaenda kuwa game ngumu, lakini kiupande wangu mimi hapa ukiniambia naenda kumpa nani kete yangu, mimi karata yangu nitaenda kuitupa kwa Chelsea kwa kulingana na
Safi sana, safi sana, umetisha.
Sikiliza, kulingana na Yeah, sahihi.
Sasa umesema ukweli. Wewe umeweka unafiki pembeni ukasema mbona mimi niwaambia Tanzania ukweli. Wewe unaenda kumpa Chelsea bwana.
Yeah, sahihi. Kwa karata yangu mimi naitupa kwa Chelsea moja kwa moja kulingana na aina ya kikosi chao. Kikosi chao kinaweza kisiwe bora sana, lakini kwa Man U ni bora. Na pia nadhani mtu ambaye anaenda kunipa confidence ya mimi kutupa karata yangu kwa Chelsea ni mtu ambaye tumemshuhudia akiamua matokeo mara nyingi akiwa na Chelsea, na si mwingine hapa nitamzungumzia Cole Palmer. Ni mchezaji ambaye muda wowote ana uwezo wa kumwadhibu mpinzani, ni mchezaji ambaye ana kila sifa akiwa uwanjani. So karata yangu mimi naitupa kwa Chelsea.
Mimi nimuulize Baraka Morris, Chelsea akimfunga Manchester United kesho, kocha Amorim atafutwa kazi kwa mtazamo wako?
Ni ngumu sana kwa project ambao mmiliki wa Manchester United kupitia Ineos, namzungumza Sir Jim Ratcliffe, amezungumza kwamba wao wapo tayari kuvumilia kwa shida, kwa tabu, kwa ajili ya kuona timu inajengwa upya. Kwa hiyo ni project ya muda mrefu. Kwa hiyo naamini kama wamezungumza kuhusiana na project ya muda mrefu, maanake mwalimu anahitaji muda. Na naamini mechi ya Chelsea haiwezi ikawa mwisho wa dunia kwao.
Sawa. Jumapili tunakwenda kuishuhudia moja kati ya mechi kubwa, one of the best classic match ni kati ya Manchester City dhidi ya Arsenal. Nampa karata huyu mshabiki wa Arsenal, Baraka Morris.
Ni game ngumu na ni game ambayo ina bato nyingi. Kwanza ni kati ya mwalimu na mwanafunzi. Utakumbuka mwalimu Pep Guardiola amekuwa ni mentor wa Mikel Arteta tangu amemaliza kari yake ya mpira, alimchukua na kumfanya kuwa kocha msaidizi. Baada ya pale akamwacha kwenda kutumikia Arsenal ambayo ni timu ambayo alikuwa anaipenda. Kwa hiyo ni game ambayo ina kisasi kingi. Kwanza Arsenal ilikuwa inapoteza michezo mingi mbele ya Manchester City, lakini msimu uliopita, misimu miwili iliyopita imekuwa ni misimu ambayo Arsenal imekuwa haifungiki kwa Manchester City. Lakini mechi yao ya mwisho utakumbuka Arsenal alifunga Manchester City goli 5. Kwa hiyo City wanaangalia uwezekano wa wao kuweza kurudisha ufalme wao mbele ya Arsenal. Na Arsenal ya Mikel Arteta kwa miaka 6 hajawahi kupata matokeo ya ushindi katika uwanja wa Etihad. Kwa hiyo ni siku ambayo ina maswali mengi kwa kikosi cha Arsenal, kwa sababu mara nyingi utakumbuka msimu wa 2023-24 Rodri alisema tofauti kubwa ya Arsenal na Liverpool ni kwamba Arsenal mentality yake wakienda katika uwanja wa Etihad huwa sio kupata matokeo ya ushindi, wanaenda ili wasipoteze mchezo. Liverpool wamekuwa ni timu ambayo ina approach game kwa ajili ya kupata matokeo, kitu ambacho hata msimu huu wakati Arsenal anakwenda kucheza dhidi ya Liverpool pale Anfield, wachambuzi wengi na wadau wengi wa soka wanasema Arsenal ilikuwa imeenda kwa ajili ya kutopoteza mchezo na sio kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo ni swali ambalo tutaliona kesho. Je, kesho kutwa kwamba Mikel Arteta ataenda kuiapproach game kwa namna gani, kupata ushindi ama ataenda na zile mbinu zake za kama ni mwalimu ambaye amelelewa na Pep Guardiola lakini ana mbinu za Jose Mourinho.
Jose Mourinho amerudi nyumbani bwana. Huyu amemaliza Jose Mourinho. Amerudi nyumbani bwana. Sports NCP. Kidogo kwa ufupi. Benfica I mean. Kwa ufupi kidogo.
Benfica. Nadhani kuna nyakati tu inabidi iwe hivyo. Kwa Jose, yeah, kuna wakati inabidi iwe hivyo. Zunguka unakozunguka lakini utarudi nyumbani, na sio kwamba aliporudi kwamba ni sehemu mbaya, hapana. Ni sehemu ambayo ana uwezo wa kuendeleza kile alichokuwa kikifanya, ana uwezo wa kuendeleza historia ambayo ameiandika. Ni kocha ambaye amefanya makubwa sana katika soka, nadhani dunia inamtambua. Amefanya makubwa akiwa Uingereza, amefanya makubwa akiwa Italy. So nadhani ataenda kuipa hatua hiyo timu, so ataenda kuwapigisha hatua Benfica. So yeah.
Yeah, na kitu kizuri ni kwamba ameshawahi kufundisha Benfica kwa msimu mmoja.
Tukumbuke kwamba mafanikio pekee ya Mourinho ndani ya Ureno aliyapata akiwa na kikosi cha FC Porto, timu ambayo aliipatia kombe ya ligi ya mabingwa Ulaya mwaka 2004. Kwa hiyo ni kama unfinished business ambayo yuko nayo ndani ya Benfica, na kitu kikubwa ambacho nakitazama kwa Mourinho, anasema wakati anahojiwa katika press conference ya kwanza, anasema kwamba nimerudi katika timu ya level zangu, kwa maana kwamba alipotoka Fenerbahce ni timu ambayo ya daraja la chini, na ni kitu ambacho ni cha ukweli kwa sababu Benfica ni moja kati ya timu ambayo zimeshawahi kuchukua mataji ya ligi ya mabingwa Ulaya zaidi ya mara mbili, kwa maana mara tatu. Kwa hiyo ni timu ambayo inatafuta kurudi katika zile glory days zake, lakini bado imekuwa ni kwa sababu ni timu ambayo imekuwa ni kama selling club, imekuwa ikiuza sana. Ndio maana ukiangalia biashara zao za mwisho ni hawa akina Joao Felix au akina Darwin Núñez. Kwa maana yake ili kurudi katika njia ya ushindi, maana yake kwanza Mourinho anatakiwa stop wachezaji ambao wanatakiwa kuondoka ili abaki na kikosi bora kuweza kurudisha katika zile glory days. Na uzuri ni kwamba anaitwa special one for reason.
Sawa sawa. Real Betis dhidi ya Real Sociedad leo majira ya saa 4 kamili za usiku La Liga pale, lakini pia Bundesliga leo Stuttgart dhidi ya St Paul, French Ligue 1 Lyon dhidi ya Angers, Serie A leo Lecce dhidi ya Cagliari saa 4 kamili za usiku hapa hapa Ujanjani HQ. Chapa namba uno kwa vijana, nazungumzia Ujanjani HQ. Bonge moja la show, two DJs, usikose. Samiri Kunyulinyuli, Sean Alifa, L5, Nene Entertain watakuwepo hapa. Mimi ni Adam Classic, my brother Baraka Morris pamoja na Abduli Teddy. Thank you for your time, lakini pia big time sana kwa ndugu zetu ambao mmetufikisha kutupeleka hewani. Nazungumzia Rajabu, lakini pia Abida Omari, Dapambe pamoja na wengineo. Mimi ni Adam Classic. Good night.